Fupi. Kuna hii inaitwa Amagoro Kakapel, si namna hiyo? Hii nasikia ni 7 kilometers, si namna hiyo? Basi wacha Deputy President aende asukume hiyo barabara. Mimi nimesikia rais alishatangaza. Kazi yangu kama naibu wa rais ni kwenda kusukumia watu ya Teso hiyo barabara itoke mapema, ijengwe, ikamilike, ndio itumike na watu yetu hapa. Nikasukume hiyo barabara. Unajua kuna watu nilisikia wakisema, ho, sijui huyu deputy president sioni akipiga rais. Sasa nauliza, kazi ya deputy president ni kupigana na rais? Si ni kusupport rais na kusukuma maendeleo ya Teso North na Teso South na Busia na Western, Nyanza, Rift Valley, Central, Coast, Northeastern. Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mabarabara ya Kenya nzima. Yes. That is my job. Ule anataka kupiga rais, mambo ya upinzani. I am not in the opposition. Ama hiyo kuna watu huko kwa upinzani waendelee na hiyo kazi ya kupinga, yangu ni ya kusupport ndio watu yetu wapate maendeleo haraka. Sababu ile nguvu ya kikatiba niko nayo sasa ni ya kusukuma maendeleo ya Wakenya. Sababu niko na nguvu ya kuita waziri, kuita PS, kuita everybody. Ni mtu mmoja tu siwezi ita rais, huyo ndiye ananiita. Lakini hao wengine wote si namna hiyo. So utatafutana mawaziri na PSs, hiyo mambo tunyoroshe haraka haraka, faster faster. Na nimeahidi mimi narudi hapa next month. Na nimekubali hiyo mambo imesemwa, nikuja hata mkitaka siku mbili, ni mimi nimekubali nitakaa hapa siku mbili. Ndio siku moja tufanye Teso North, ya siku ya pili tufanye Teso, na tulale area hii, tukule ugali ya wimbi, tuongee Kiteso, alafu tumalizane hii maneno ama namna gani, na tusukume mambo yetu ya maendeleo. Kuna barabara pia ya kutoka Amukura kwenda Machakusi kule South, vile vile nitasukuma hiyo. Hapa kuna barabara ambayo inaunganisha sub-county kama 4-5, Kacholia, Amukura, Nambale, Butula. Pia viongozi wenu walizungumza na rais akakubali iwekwe lami. Mtu wa kusukuma hiyo lami itoke ni mimi. Si namna hiyo? Kazi ya rais ni kutangaza, ya kusukuma ni ya deputy. Ama namna gani? Kazi ingine ya rais ni ya kukuja kufungua mradi ambao umeisha. Anakuja kama mfalme wetu na kiongozi wetu, anafungua kwa heshima. Hapa katikati kuvuruvukana na macontractor na maministers na ma-PS, hiyo ndio kazi yangu, na mimi naifurahia sana hiyo kazi ya mkono ambayo ilishinda watu wengine. Niendelee na hiyo biashara? Are you sure? Niwasukumie maneno? Wacha nione wale wanasema niendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hiyo ni very clear public participation. Hiyo ndio public participation. Mmesema pia kuna wale viongozi wamepewa vyeo hapa na rais, na umeona wengine wako hapa, kina Omutia na kina Arthur Osiya na hao wengine Sidai. Lakini nimesikia kwamba kwenda mbele mngetaka vijana wenu wanaume kwa wanawake wakuwe wanapewa vyeo katika serikali ngazi za juu. Ni kweli? Nyinyi ndio mmetuma hao waheshimiwa, mmetuma Oku Kaunya, mmetuma Mary Emase. So mimi nataka niwahakikishie vile nilianza kwa kusema, hii serikali ni serikali ya usawa wa watu wote na jamii zote za Kenya. Kwa hivyo mimi sasa, wakati mnahesabu watu yenu, Wateso wale wako kwa serikali, muwe mnanihesabu hata mimi, kwa sababu naenda kusukuma ndio tuongeze idadi ya watu Wateso ambao wako kwa serikali. Mnaniamini ama mnaona kama ni mchezo? Kama mnaona kama ni mchezo, kwa sababu nilifanya homework hata kabla sijakuja hapa. Kuna kitu iko jikoni, iko jikoni hapo, niliona jikoni, lakini itatangazwa na mwenyewe. So na wakati niliangalia jikoni niliona Mteso hapo. So after a week or so kutakuwa na Mteso mwingine ako na kazi kubwa kwa serikali ya William Ruto. Lakini sitaki kusema ni nani kwa sababu itatangazwa na mwenye kiongozi wa serikali. In the next, maybe next Friday, ikizidi sana than the other one. By the time I come back, si nimesema Mungu akinijalia nitarudi next month. Mniulize ni Mteso mwingine mgani ameongezwa. Ulituambia kuna mwingine ataongezwa. Mimi ni kazi kubwa, sio kazi kidogo, ni kazi very serious. Yeah, sababu najua saa ingine mlikuwa mmeachwa nyuma. Mimi nimesikia hamjawahi hata pata senior level positions. So going forward, sisi tulikuwa tunajua ule alikuwa anaitwa Oduya Oprong, ule alikuwa assistant minister. Mwingine alikuwa anaitwa Achia Chakara, na mwingine alikuwa anaitwa AAA Ekirapa. Si ndio? Sasa kuendelea huko mbele vile tunapangana hata huko 2027 kuendelea. Mimi nikiangalia namna hii namna hii tunaweza hata tafuta bendera na tuipate. Umesikia vile nimesema? Hata bendera inaweza fanya nini? Kwa sababu Kenya ni moja na hiyo bendera ni ya kuunganisha Kenya nzima. Inapaswa isambae isambae kila mahali, lazima ifikie hata Wateso pande hiyo. Bas, tumeongea kwa muda. Hiyo ACC ya Mbeere ya Meso ameomba ile sub county ilianza Mbeere huko south, ilikuwa ACC wa Angurai ama wapi? Police. Sasa hiyo ACC atakuja next week. Sikujua kufika, unajua nilitoka ile ministry lakini.